Kuangazia tulionayo hii leo, Baraza la Michezo nchini BMT limeomba wadau mbalimbali wa michezo nchini kuwekeza kwenye mchezo wa vikwazo. Mwenzangu Hassan Mvula anaangazia zaidi kuhusiana na hilo.
Wito huu umetolewa na kaimu msajili wa vyama vya michezo hapa nchini, Abel Ngilangwa, kwenye mafunzo maalum ya siku 3 yaliyoshirikisha wadau mbalimbali wa mchezo huu ili kupata walimu watakaoweza kuusimamia vema kote hapa nchini.
Sisi kama BMT kwa kweli tulishawahi kufanya nao vikao, tukawaeleza namna ya kwamba taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa ili tuweze kusajili mchezo huu. Kwa kweli tulishawaelekeza, ndio maana walitualika tuje kwenye mafunzo ili hata maafisa michezo ambao ndio wenye wanaosimamia michezo waweze kuona unavyochezeka na sheria zake. Hivyo sisi tunarudi ofisini kuweza kuangalia, tuzidi tukae pamoja tuone namna ya kuweza kuwasaidia ili tuweze kusajili mchezo huu.
Hii ni mandhari nzuri na ya kupendeza iliyopo ndani ya hifadhi ya pori la akiba la Mabwepande lililopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Joshua Kayombo ni mkurugenzi wa ufundi kutoka chama cha mchezo wa mbio za vikwazo hapa nchini OCR. Anaeleza namna mafunzo hayo yalivyopata mafanikio.
Tuliweza kupata darasa la kuweza kujua mchezo vizuri. OCR ni mchezo wa namna gani? Wanaposema viunzi, viunzi vya namna gani? Sheria, kanuni, kwa sababu tunashindwa kuelewa kwamba katika mchezo wowote lazima tuanze na walimu na wasimamizi. Wachezaji watapatikana tu. Kwa hiyo sisi kama OCR Tanzania tukasema ni jambo zuri zaidi tuweze kuwashirikisha wadau mbalimbali waweze kujifunza kuujua huu mchezo.
Naibu Statia ni mkufunzi wa mchezo wa mbio za vikwazo kutoka shirikisho la mchezo huo la kimataifa FISO. Hapa anatoa mbinu tofauti tofauti.
People help each other here. We help each other.
Watu wanasaidiana hapa. Tunasaidiana kwa kila jambo linalowezekana. Na maanisha hili ni jambo kubwa bila shaka, lakini iwe ni kitu kikubwa au kidogo, kila msaada unakaribishwa. Na nikiona kile ambacho waandaaji wa mbio hapa wamejenga kwa ujuzi mdogo tu, kwa zile dondoo chache tu nilizowapa, wanasema wow, hii ni ajabu kabisa. Ninapoona kiwango cha shauku na jinsi watu wanavyojifunza haraka kuwa waamuzi wa mashindano na wanariadha kwa wakati mmoja, jinsi wanavyokuwa na ari ya kushiriki ni kitu cha kuvutia sana. Na tumepata Mtanzania wa kwanza kushiriki kwenye mashindano yetu ya dunia huko Dubai. Najua mnajua nini? Ninyi mnafanya kazi ya ajabu.
You guys are doing amazing.
Afisa mwandamizi kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, TAWA, Sanjo Mafuru, amesema huu ni mchezo unaoendana na sera za utalii na sehemu kubwa ya mchezo huu inachezwa katika maeneo ya vivutio vya utalii.
Hawa BMT waendelee kuwa encourage na kuwalea hiki chama cha michezo hii mipya, kwa sababu hii ni zao jipya. Tunaweza kusema ni zao jipya la michezo, lakini pia la kitalii ambalo linaweza likafanyika katika maeneo yetu, serikali ikapata fedha, lakini pia hata wale wachezaji ambao ni Watanzania ambao sio lazima moja kwa moja wawe na taaluma kubwa sana, hapana, ni watu ambao ni wa kawaida na wakafika sehemu ambayo wakaendelea kufurahia mali asili zetu, wakafurahia mazingira mazuri kama unayoyaona.